Katika usiku wa utoaji tuzo za filamu nchini Tanzania uliofanyika katika ukumbi wa Royal Tughimbe jijini Mbeya Disemba 18, 2021, tumeshuhudia uwepo wa viongozi mbalimbali wa serikali, wasanii wa sanaa ya maigizo na wadau mbalimbali wakihudhuria katika hafla hiyo.
Katika usiku huo, tuzo kadhaa ambazo zimetolewa kwa wasanii na viongozi mbalimbali wa serikali kwa kutoa mchango wao kwenye sanaa, na hapa tunakusogezea baadhi ya tuzo hizo na washindi walioshinda katika kategori mbalimbali.
Tukianza na tuzo ya mwigizaji bora wa kiume imekwenda kwa Isalito Mwakalindile kupitia filamu yake ya Obambo,
Unamfahamu kijana anaitwa Levis Mwakalindile?
Simfahamu.
huku akiwashinda waigizaji mbalimbali akiwemo Jacob Steven maarufu JB Daddy kupitia filamu yake ya Slay Queen.
JB Jerusalem Films ameandika katika ukurasa wake wa Instagram, vijana wangu wawili Million Tizi na Nawanda Saddam, hongera kwa kuiwakilisha Haikufuma series. Hongera sana Gold River Goldian, Lamatela Joti Official. Hongera pia mdogo wangu Isalito TMT, umetupiga na kitu kizito. Tuzo zilikuwa nzuri. Beatrice Taisamo, pamoja kwamba hukupata tuzo, wewe ni fundi. Washiriki wangu wengine Zembwela na Eileen Woya, najua hamkufanya kampeni, lakini mchango wenu kwenye Haikufuma series ni mkubwa na wapenda. Tuonane kwenye projekti zinazofuata. Tuzo ya mwigizaji bora wa kike imekwenda kwake Godriver Gordian kupitia filamu ya Jua Kali, ambapo filamu hiyo imeshinda tuzo ya filamu bora ya mwaka 2021,
Kosa madogo madogo hizo ni muache.
huku tuzo ya mwongozaji bora wa filamu wa kike imechukuliwa na Ramata ambaye ameiongoza filamu hiyo ya Jua Kali. Lamatela katika ukurasa wake wa Instagram ameandika, tunamshukuru Mungu, Jua Kali imefanikiwa kushinda tuzo katika vipengele 8, navyo ni Best Series, Best Female Director, Best Actress, Best Supporting Actress, Best Actress Audience Choice, Best Actor Audience Choice, Best Production Designer, Best Music Scope Composer. Ongeleni crew na cast nzima ya Jua Kali, asanteni sana mashabiki zetu, asante DSTV, Mungu ni mwema sana. Tuzo ya mwigizaji bora wa vichekesho imekwenda kwake Lucas Mlunguvile maarufu Joti. Chaguo bora la majaji ni Janga, na tuzo hiyo imekabidhiwa kwa John Kololo kutoka jijini Mbeya aliyemwaga machozi wakati wa kupokea tuzo hiyo. Tuzo ya filamu bora ya vichekesho Best Comedy imekwenda kwa filamu ya Saluni ya Mama Kimbo.
Tuzo ya heshima imeenda kwa msanii nyota wa kwanza wa kike wa uigizaji Tanzania ambaye ni Walidi.
Wakati tuzo ya heshima imekwenda kwake Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan.
Tuzo nyingine ya heshima imetolewa kwa muigizaji wa kwanza aliyewahi kuwa waziri wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania marehemu Rashidi Mfaume Kawawa. Tuzo nyingine ya heshima imetolewa kwa waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo Mheshimiwa Innocent Bashungwa. Tuzo nyingine ya heshima imekwenda kwake mkuu wa mkoa wa Mbeya Juma Omela.
Unyakyusani Online TV inakukusanyia na kukuandalia habari zote za burudani, michezo, siasa na uchumi, ndani na nje ya bara la Afrika. Usiache kusubscribe channel yetu Unyakyusani Online TV.